Hujambo na karibu popote pale ulipo mwanamichezo mwenzangu ambao unaungana nami hivi sasa katika taarifa mbalimbali za kimichezo na ambazo kwa kiasi kikubwa tutajuzana hapa na kuweza kufahamishana, huku pia ukiwa na lengo kubwa la kufahamu ni kitu gani ambacho unastahili kuweza kukipata katika anga la kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania. Na kwa kiasi kikubwa sasa hivi ni kuhusiana na usajili. Sasa wako baadhi ya wachezaji ambao Simba imekuwa kwenye tempa kubwa ya kuachana nao, hili kutokana na kutaka kuboresha kikosi hicho kuelekea msimu mpya wa 22-23. Klabu ya Zesco United, Nkana the Red Devils, Power Dynamos zote za ligi kuu ya Zambia pamoja na FC Saint-Eloi Lupopo inayoshiriki ligi kuu ya DR Congo zinatajwa kuwa kwenye vita ya kuwania saini ya mshambuliaji wa Simba Chris Kope Mutshimba Mugalu. Vita hiyo imeibuka kufuatia tetesi zinazoendelea kuhusiana na mshambuliaji huyo kutoka DR Congo kuwa kwenye mpango wa wachezaji ambaye hayupo kwenye mpango wa wachezaji ambao huenda hawako wakapewa mkono wa kwaheri ndani ya klabu ya Simba katika kipindi hichi cha dirisha la usajili kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya michuano ya kimataifa inayotarajiwa ama inayoratibiwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Mugalu alipojiunga na Simba Agosti 2020 akitokea Dynamos alisaini mkataba wa miaka miwili ambako ndani yake ulikuwa na nyongeza ya mwaka mmoja na kuwa mitatu ambayo sasa umebaki mmoja. Mugalu ana mkataba wa Simba lakini kuna mvutano unaoendelea kwani baadhi ya viongozi wanataka waachane naye kutokana na kiwango chake msimu uliopita kuwa chini, huku wengine wakitaka apewe muda zaidi. Mugalu hakufanya vizuri msimu huu ni kutokana na kuwa na majeraha ya muda mrefu ya mfululizo mara kwa mara, ambako amemaliza ligi bila ya kufunga bao hata moja katika mchezo aliopata nafasi ya kucheza, tofauti na msimu uliopita ambako alimaliza na mabao ama magoli 15. Alipotafutwa Chris Kope Mutshimba Mugalu aseme ameenda kwao kwa ajili ya mapumziko ili bado ana mkataba na Simba na unaomalizika msimu ujao, huku pia kidai kama kuna ishu nyingine basi si rasmi, lakini yeye ana mkataba na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na bado yuko klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na hayo ndio ambayo yamezungumzwa na yapo katika mazungumzo makubwa. Ziko baadhi ya taarifa kuhusiana na yeye kusalia ama kuendelea kubakia. Hii ni kutokana na kwamba bado ana mkataba na klabu hiyo, lakini mazungumzo yanaendelea ndani ya uongozi ni kwamba wana mpango wa kuweza walau kumtoa kwa mkopo, lakini kama ofa itakuja basi wataruhusu kuweza kuondoka kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye kwa kiasi kikubwa dili hizo nimekutajia kwenye hizo timu kadhaa ambazo zinaonesha nia ya kuweza kumhitaji kuweza kupata huduma yake katika msimu wa 22-23, ambaye kwa kiasi kikubwa hilo litawezekana, lakini bado ana mwaka mmoja ambao msimu mzima wa 22-23 huenda akawa sehemu ya kikosi cha wanalunyasi kwa maana ya Simba Sports Club. Na kwa kiasi kikubwa wachezaji ambao wameshaachwa mpaka sasa hivi official kabisa ni Bernard Morrison, Pascal Serge Wawa ambaye tayari hao wameshakwisha kuagwa, lakini pia Rally Bwalya nao tayari wameshapewa mkono kwa heri. Kwa hiyo wachezaji watatu hao tayari, na wengine walikuwa wakitajwa Meddie Kagere, akitajwa pia Chris Kope Mutshimba Mugalu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakitajwa kuweza kupewa mkono kwa heri, lakini wengine wote bado wanatajwa kuwa sehemu ya kikosi hicho na huenda wakawa sehemu ya wachezaji watakaotumika katika msimu ujao, lakini wengine wanaotajwa kwamba wanasajiliwa nao pia tumekuwa tukikuletea moja kwa moja ili kutufuatilia moja kwa moja. Kisha kwamba una subscribe kwa bado hujafanya hivyo, kama tayari nikwambie.